Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha amila amalan athbatahu, pindi anapoifanya amal huidumisha, bimaana haiachi hiyo amali, inadumu milele, anaendelea kufanya amali kama hiyo. Waqala Alqamatu ibnu Qais an-Nakhai rahimahullah, amesema Alqama mtoto wa Qais, Mwenyezi Mungu amraham, saaltu umma almu'minina Aishata, siku moja nilimuuliza mama wa waumini ambaye ni Aisha radhiyallahu anha, ya umma almu'minin, ewe mama wa waumini, kaifa kana amalu nabii sallallahu alayhi wasallam, vipi ilikuwa amali ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hal kana yakhusu shay'an min al-ayami, je, Mtume alikuwa kuna masiku maalumu anayafanya kwa ajili ya ibada na masiku haya yanapomalizika anaachana na ibada? Alqama anamuuliza nani? Aisha radhiyallahu anha. Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na masiku maalum au miezi maalum ambayo alikuwa akifanya ibada, ndio anamjua Allah jalla fi'ula, lakini baada ya kumalizika hayo masiku ama hiyo miezi, basi anampa talaka Mungu wake, anampa nafasi Mungu wake, anaachana na Mungu wake. Je, Mtume alikuwa hivyo? Qalat la, Mama Aisha akasema hapana. Kana amaluhu dimatan, amali ya Mtume ilikuwa ni ya kudumu na kuendelea, alikuwa haiachi amali ambayo aliyokuwa akiifanya. Leo turudini upande wetu, inakuwaje Ramadhan tulikuwa tunamwabudu Allah? Ilikuwaje Ramadhan tuliacha kugombana? Ilikuwaje Ramadhan tulitengeneza upendo baina yetu? Ilikuwaje Ramadhan watu walikuwa wakisaidiana, hawaangaliani makabila wala rangi wala jinsia? Lakini mbona baada ya Ramadhan yale mema yote ambayo alikuwa tukiyafanya tumeyaacha, hatuyadumishi, hatuendelei nayo? Mtume sallallahu alayhi wasallam tunaonyeshwa na Mama Aisha radhiallahu anha, amali yoyote ambayo alikuwa akiifanya kwenye uhai wake, ile amali alikuwa akiendelea nayo haiachi. Kisha Mama Aisha akasema, wa ayyukum yastati'u ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yastati'u, na ni nani miongoni mwenu ummati Muhammad anayeweza yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiweza kuyafanya? Nani miongoni mwenu ana uwezo wa kuyafanya hayo? Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, amesamehewa dhambi zilizopita na dhambi ambazo zinazokuja, hana kosa wala dhambi moja. Lakini amali anapoifanya haiachi, anaendelea nayo. Mimi na wewe tulikuwa tukiwa wacha Mungu tu wa Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani kumalizika imekuwaje? Kila mmoja amerudi katika habari yake aliyokuwa nayo kabla ya Ramadhani. Hii inaonyesha tumefeli. Hii tunaonyesha ya kwamba ucha Mungu ambao Allah ameukusudia ndani ya Ramadhani haujapatikana. Kwa sababu gani? Yeye ndiye aliyesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun. Aina taqwa? Allah anatuambia, enyi mloamini, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa umma zilizopita. Lengo ni nini?
Ili muupate ule ucha Mungu. Sasa jiulize, Ramadhani imemalizika, umerudi katika machafu na mabaya yako kabla ya Ramadhani ambayo ulikuwa umeyaacha awali. Je, ucha Mungu umeupata? Hakuna ucha Mungu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6466, Muslim kaipokea kwa nambari 783. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 3174. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, idha fatatuhu salatu min al-layli, anapopitwa na zile swala za usiku, bimaana ameweza kulala, tahajjudi ikaweza kumpita mtume sallallahu alayhi wasallam, sio kizembe, min wajai, kwa sababu ya maradhi, au ghairihi, au kwa sababu nyingineyo, swalla minan nahari, anaziswali rakaa hizo alizopitwa kipindi cha mchana, thintai asharata rakaa, anaswali rakaa 12. Ya salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amezoea na amedumisha jambo la kufanya ibada ya kusimama usiku kwa ajili ya qiyamul layl. Anapopitwa na hizi rakaa 12, basi inapofika kipindi cha mchana huwa zile rakaa anakuja kuziswali. Nini maana yake? Maana yake ni hii, yaqdi salata al-layli bin-nahar, analipa ile swala ya usiku katika kipindi cha mchana, badalan mimma fatatuhu min qiyami al-layl. Hii inakuwa ni badala kutokamana na zile swala za usiku ambazo zilizompita. Wa hadha bayanu, na hii inaweka wazi limudawamatihi sallallahu alayhi wasallama wa muwadhabatihi alaiha, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa katika kawaida yake ana muendelezo wa ile ibada haiachi, na alikuwa akiidumisha ibada kama ile. Haya, turudi upande wetu sisi, turudi upande wetu. Qiyamu laili ambayo alikuwa tukiiswali Ramadhani, nabki bukaan shadida, tunalia kilio kikali, wanad'u Allaha kulla dua, tunamuomba Allah kila dua. Jiulize, Ramadhani imemalizika, je, tunaendelea na qiyamu laili? Ibada ya kufunga ambayo alikuwa tukifunga ya faradhi leo imemalizika, je, ibada zile ambazo kwamba za sunna katika kufunga tunafunga ayyamul bid, siku nyeupe, tarehe 13 ya Kiislamu, 14, 15, je tunafunga? Je, tunafunga yaumul ithnain wa yaumul khamis? Tunafunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Ramadhani imemalizika na ibada imefanya nini? Imemalizika. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam qiyamu laili imempita kwa sababu ya maradhi au kwa sababu nyinginezo zilizomsababishia akashindwa kusimama. Inapofika kipindi cha mchana, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaswali rakaa 12. Lengo ni nini? Analipa qiyamu laili ambayo iliyompita. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 746.